Haya. So baada ya kuangalia concept ya chemical reaction, sasa hivi tunaendelea na we proceed na chemical equation. By definition, nasema chemical equation is the word or symbolic representation of chemical reaction. Manake chemical reaction inaenda kuoneshwa kupitia chemical equation. Representation of chemical reaction through words is referred as word representation ama word equation. Hiyo hapo, hiyo ndio representation of chemical reaction. For example, kwenda kuangalia, for example nasema kwamba calcium plus chlorine gas naenda kupata calcium chloride, calcium chloride. Hii ndio example ya kupresent kwa kutumia nini? Chemical reaction. Ama unaweza ukaweka sodium ka plus chlorine yes, naenda kupata sodium chloride. Hii ndio representation ambayo inatumia words, maana inaenda kuonesha zile reaction zetu kama kwa mfumo wa nini? Kwa mfumo wa maneno. Maana hapa calcium ka react na nani? Chlorine gas, tukaenda tukapata kitu ambacho kinaitwa nini? Calcium chloride. Na hii hapa ni reactant, ndio vitu ambavyo vimeenda kuanzisha ile reaction, na hii hapa ndio product yetu, ni ile new substance ambayo tayari imeenda kutengenezwa. Pia representation of chemical reaction through representation of chemical reaction through symbols is referred as formula equation. Hii ndio representation kwa kutumia symbol inatambulika kama ni formula equation kwa jina yake jingine. Hii tunaenda kutumia symbol za hizi compound zetu ama reactant pamoja na product zetu, tunatumia symbol zake ili kuonesha vipi ile reaction imeenda kutake place. For example, instead ya kutumia words hapa tunaenda kutumia symbol. Hii ni calcium naenda ku plus ama ina react pamoja na nani? Chlorine. Yes. Chlorine, yes. Sinaenda kupata calcium chloride. Napata nani? Calcium chloride. Kwa calcium instead ya kuandika kwa kutumia hizi words, manake sinaenda kuandika kwa kutumia nini? Symbol. Calcium plus chloride gas inaenda kupata sodium calcium chloride. Pia na hii ya pili naweza kusema sodium, symbol ya sodium sinaenda ku plus ama naenda ku react pamoja na nani? Chlorine, sinaenda kupata sodium chloride.
Tayari hiyo naenda kupata sodium chloride. Hiyo ndio representation yake ilivyo. Either tuta represent kwa kutumia words ama tutaenda ku represent kwa kutumia ni formula au tunaweza tukasema ni symbols. So baada ya kuangalia hapo representation zake, maana katika hizi njia hizi mbili za representation kuna moja ambayo itakuwa ni most advantageous, yani ni ile ambayo ina faida kubwa ama useful, unaweza kusema ni most useful, ile ambayo inatumika sana. Kwa kati ya words pamoja na hii formula equation, useful yao ni formula equation. Formula equation is most useful method for representing chemical equation. Kwa nini tukasema ni most useful? Tukija katika hii mifano yetu tulioandika, na katika mifano ambayo sisi tumeenda kuandika, tukitizama katika words, words haijatupa full details, haijatupa full details kwamba haijatupa state symbol hamna katika words, hajatupa ile concentration ambayo imetumika katika equation, hajatupa state ambayo imetumika katika reaction ili itokezee ni state gani ambayo imetumika. Lakini ukija ukatizama katika representation ya formula equation, tunaona kwamba katika hizi equation zetu jinsi zilivyo, mtu hata ukimwonyesha anajua kwamba hapa nimetumia concentration ngapi ama calcium imetumika kwa concentration ngapi mpaka ikaenda ikareact na nani, na chlorine gas, ama sodium imetumia concentration ngapi mpaka kwenda kureact na chlorine gas. Anaweza mtu akajua kwamba yani full details za ile reaction yako ambayo umeenda kuiandika tayari hapo kati. Kwa hiyo ndio reason kwa nini formula equation iko most useful method, kwa sababu inaenda kutupa full details kutoka katika ile reaction yetu. Baada ya hapa, katika formula equation hizi reactant pamoja na product, reactant pamoja na product zetu katika formula equation, either zinaweza zikawa ni solid ama zinaweza zikawa ni liquid ama zinaweza zikawa ni gas. Tayari hapo zile reactant na product katika formula equation zinaweza zikawa solid, zinaweza zikawa liquid ama zinaweza zikawa gas. Pia ikitokezea katika reaction yetu kuna product ama kuna reactants ama product ambayo imeingizwa imeenda ku dissolve katika maji, basi ile tunaiandika kama ni nini? Ni aqueous, maana tunaita aqueous solution. Hii inakuwa either itakuwa reactant ama product iliyowekwa katika reaction yetu, lakini imeenda kudissolve katika nini? Maji. Dissolved in water. Kwa hiyo ikiwa imedissolve katika water, hii ndio tunaita kama ni aqueous solution. Na hizi zote tunaziita kama ni nini? State symbol. Hizi zote ni state symbol. Na hizi katika uoneshaji wake hatuzionyeshi kwa kuandika maneno kama hii solid na ukaandika hivi hivi solid, amna, kila moja ina symbol yake. Solid na represent kwa letter S, liquid na represent kwa letter L, na gas na represent kwa letter G, pamoja na aqueous naenda kurepresent kwa letter A Q. Hizi ndizo ambazo tunaenda kuzitumia katika presentation yetu. Na hizi zinakaa sehemu gani? Maanake state symbol zinakaa baada ya ile nini compound yako ama baada ya ile substance yako.
Lakini ukiweka basi lazima uweke parenthesis ama tunaita brackets, lazima iwemo ndani ya brackets na inakaa baada ya hii compound yako. For instance, calcium, hii ndio substance yangu. Calcium hii ni solid, kwa hiyo mimi naenda kuweka hapa mbele. Hii ndio state symbol inapokaa. Ama water, hii ni kimiminika, yale ni liquid. Kwa hiyo state symbol inakuja kukaa hapa mbele na wala sio huku nyuma ya compound yetu ama substance yetu. Lazima ikae mbele ya substance na iwemo katika parenthesis ama bracket. Tayari hapo. Kwa hiyo hapo tayari tushaona jinsi gani ya kuziplace hizi state symbol, yani state symbol zinakaa wapi, pamoja na hizi symbol zake, yani symbol ya solid, liquid, gas pamoja na aqueous solution. Kilichobakia tuende tukaangalie characteristic za ile chemical equation yetu. Kitu cha kuzingatia kwanza, kuna kitu lazima natakiwa uzingatie, yaani kitu ambacho natakiwa kuzingatia kwamba reactant part pamoja na product part are not necessary the same. Yaani ule upande wa reactant na ule upande wa product sio lazima uwe sawa. Haimaanishi kwamba reactant zangu ninazo mbili basi na product nazo lazima ziwe mbili, ama reactant ninayo moja basi na product lazima iwe moja. Haya, sio hivi, maanake sio muhimu ama sio lazima ziweko hivi. Kwa hiyo unaweza ukawa una one reactant lakini product zikaja ngapi? Tatu. Product zinaweza zikaja mbili. Unaweza ukaona two reactant, product ikaja moja. Hichi ndio kitu cha kuzingatia. Chemical equation pia nayo ina characteristic zake. Characteristic ya kwanza nasema kwamba ikaika reactant then product. Hii characteristic ya kwanza inasema kwamba reactant part inakuwekwa upande wa kushoto wa nini, arrow yetu. Tayari reactant part inakuwepo upande wa kushoto wa arrow yetu na product part inakuwepo katika upande wa kulia wa ile arrow yetu, inakuwepo right side, inakuwepo left side. Kwa reactant part inakuweko upande wa kushoto ama left side katika arrow na product inakuwepo katika upande wa kulia ama ni right side katika nini hii arrow. Kwa hiyo hii arrow ndio ambayo inaenda kufanya kuseparate, ina separate baina ya reactant pamoja na product tayari.